Michezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Super Diego kwa mara nyingine tena. Leo hii nikiwa kwenye meza machampioni, tukiwa tunaenda kupitia yale ambayo yamejiri kwenye kurasa za magazeti leo hii, kwa kuanza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani Mwanasport, likiwa na picha kubwa zinazomuonyesha Fiston Kalala Mayele, akadhalika Pape Ousmane Sakho POS. Kazi ipo, Yanga ikipenya kwa Zalan inapewa St George au Al Hilal. Simba inaanza na Nyasa Big Bullets, Mpole Sopu, kazi wanayo shirikisho CAF. Kikubwa kikiwa kimeangaziwa hapo ni mara baada ya kufanyika ile draw, ambayo vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya Simba pamoja na Yanga vikiwa vina uwakilishi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na tayari vigogo wanaoenda kukutana nao ndio hawa ambao wameainishwa kupitia gazeti la Mwanaspoti leo hii, ikiwa Young Africans wanaanza na Zalan, Simba wakianza na Nyasa Big Bullets. Ikiwa ni Yanga anaanzia ugenini, na kama wataweza kufuzu kupitia mechi zote hizo wanazokabiliana nazo watakutana na vigogo wengine ambao wataenda kujihakikishia nafasi ya kusonga hatua inayofuata, ama itakuwaje? Yes, Okwa bado nyie huko, atamba moto utawaka Jumamosi. Nabi nini kuna Aziz Ki awaita waje waone mabao. Yes, Nabi akitamba na kiungo wake mshambuliaji Azizi Stefani Ki, huku Okwa naye akiwapasha moto wapenzi wa michezo kuelekea Jumamosi kunako mchezo wa ile ngao ya jamii, tayari kwa kuanza ligi kuu soka Tanzania bara, vita ya dabi ikiwa ndio hiyo inanukia kuelekea kuianza rasmi ligi kuu soka Tanzania bara. Naam, hayo ni kwa uchache kwa yale ambayo yamejiri kupitia gazeti la Mwanaspoti leo hii, huku kwa gazeti la Dimbani likiwa na picha kubwa inayoonyesha nyota wanaodumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku kikosi kikiwa kimewekwa hapa golini kikianza na Aishi Manula, Zimbwe Junior, Inonga Otara, alikadhalika Kapombe Shomari akimaliza kwenye safu ile ya ulinzi, huku safu ya kiungo ikisimamiwa na Okra Mkude pamoja na Sako, mbele akimaliza Chama Firi na Okwa, kikiwa ni kikosi chao hiko ambacho kinatazamiwa kwenda kufanya makubwa. Huyu Okwa mtu mbadi. Hiyo Simba mpya unyama mwingi sana, mashabiki waukubali muziki wake, waihoji Yanga wataleta timu Jumamosi. Azam FC nayo kuanika silaha zake, ikiwa Azam nao mbele wakiwa wanakabiliwa na ile tamasha lao ambalo wamekuwa wakilifanya kila baada ya kutaraji kuanza msimu, ikifahamika kama Azam Festival, ambayo inataraji kuchukua nafasi tarehe 14 mwezi huu. Picha kubwa inayomuonyesha Nabi, huku nukuu ikiandikwa rekodi zaipa jeuri Yanga, Nabi akunjua makucha upya, akina Aziz Ki tizi hadi usiku. Yanga yaongeza beki kisiki CAF, kocha Nabi ashtukia panapo vuja. Yes, Yanga yatupwa Sudani, Simba yapelekwa Malawi. Hayo ni kuhusiana na ile draw ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni hatua za awali kwa vilabu hivi wakilishi kutoka Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bigirimana, hao Simba nimewaona. Naam, hayo ni kupitia gazeti la Dimbani leo hii, huku gazeti la Champion likiwa na picha kubwa inayomuonyesha kiungo mshambuliaji machachari aliwahi kuhudumu ndani ya klabu ya Rivers United kutoka Nigeria, Okwa Nelson, akiwa amependezesha gazeti la Championi siku ya leo. Okwa, Simba tulieni, bado sijachanganya, asema kiwango alichoonyesha ni mfano tu, adai anawafahamu Yanga nje ndani. Na ikumbuke tu kwamba Okwa alishacheza mechi dhidi ya watani zake kwa sasa, kwa maana ya Young Africans, wakati huo akihudumu ndani ya Rivers United, mchezo wa hapa jijini Dar es Salaam wakifunga Yanga goli 1-0 kabla ya mchezo wa marejeano nchini Nigeria, na Young Africans kupoteza tena kwa goli 1-0 na kuondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Aziz Ki apewa program maalumu Yanga Sports Club. Hiyo ni kisa Simba. Zalan kuikaribisha Young Africans kunako ligi ya mabingwa, huku Big Bullets kuikaribisha Simba Sports Club ligi ya mabingwa. Al Hilal Sahil vs Geita Gold kombe la shirikisho. Okwa Chama wanogesha combination ya Zoran Simba. CAF yazipeleka Simba Yanga ugenini. Kuelekea ngao ya jamii, Nabi ashtukia Fasta aisuka safu ya ulinzi Yanga. Hayo ni kupitia gazeti la Championi Jumatano hii likiwa limenogesha zile habari kuelekea mchezo wa Jumamosi unaotaraji kuwakutanisha Young Africans wakikaribisha Simba Sports Club kuelekea ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii. Na ikumbukwe tu kwamba draw iliyopangwa hapo jana, Young Africans na Simba wote wataanzia ugenini Malawi, mwingine akielekea Ethiopia kukutana na wapinzani wao wa kwanza ambao ndio wameshikilia hatima za timu zote mbili, ikiwa ni hatua za awali. Gazeti la Msimbazi leo hii lina kichwa kinachosomeka walete Simba yapata kitonga CAF, yapangwa kuanza na wa Malawi, kocha Zoran achekelea ratiba, huku picha inayomuonyesha kiungo mshambuliaji hatari zaidi na MVP, aliwahi kuwa MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara Triple C Clatous Chota Chama akiwa anafanya mambo yake hapa. Striker mzungu Dejan eti nini mzungu hajuye, tukutane kwa Mkapa, yapangwa kuanza na Malawi. Huyu ndiye Triple C mwamba wa Lusaka. Zoran atumia mfumo wa baka. Simba yaichimba Yanga mkwara. Hii ni kuelekea mechi yao inataraji kutimua vumbi tarehe 13 mwezi huu. Otara Onyango chagueni wenyewe. Hii ikiwa ni safu mpya ya ulinzi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Enonga akianza huku Otara na Onyango chaguzi zikifanyika hapo kutoka kwa mwalimu kuweza kujua ni nani aanze. Yoyote hapo ni mwamba kwelikweli. Tunamaliza na gazeti la Wananchi Jumatano hii ya leo, Yanga yaifunika Simba mkwanja, Nabi awahenyesha mastraika Yanga, awapigisha tizi kali juani, atuma salamu Simba. Wapinzani wa Yanga CAF hawa hapa. Timo Werner atua Leipzig ya Bundesliga. Huyo Bernard Morrison hasira zote kwa mnyama. Yanga ya nasa kitasa hatari, Mwamnyeto anasubiri. Ki Aziz ajazwa sumu kuiua Simba. Na ikumbuka tu kwamba Stephane Aziz Ki aliweza kuifunga Simba Sports Club kunako kombe la shirikisho msimu uliomalizika. Aliweza kuwafunga nje ndani. Bigirimana aichungulia Kariakoo Derby. Hayo ni kupitia gazeti la Wananchi Jumatano hii ya leo, ambapo leo kupitia meza machampioni tumeweza kufahamu yale yaliyojiri kwenye meza ya magazeti siku hii ya leo, na tumepitia vichwa tu vya habari kuelekea Kariakoo Derby hapo Jumamosi, ikiwa ni ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, alikadhalika kuelekea michuano ya kimataifa inayotaraji kutimua vumbi kuanzia tarehe 11 mpaka 16, ikiwa ni mechi za ufunguzi zinataraji kutimua vumbi hapo Septemba mwaka huu. Yes, tuungane na wenzetu walioko mkoani Arusha kwenye jiji la baridi, ambapo leo hii tunaenda kushuhudia mkutano mkuu wa CAF kwa mara nyingine tena ukifanyika Tanzania, na Arusha ndiyo sehemu pekee ambayo leo hii jambo hili linachukua nafasi likiongozwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, rais wa FIFA Gianni Infantino, ambapo timu ya Ayoma TV tulikuwako hapo jana kwenye mapokezi ya kiongozi huyu mkubwa wa soka akiambatana na Collina, mwamuzi bora kuwahi kutokea kwenye mpira wa miguu duniani hapo awali, wengi wakimfahamu miaka ya 2090 huko akihudumu kwenye soka, hivi sasa akiwa ni moja kati ya viongozi wakubwa wa FIFA. Naam, mkutano huu na timu wa vumbi huko Arusha na timu ya Ayoma TV iliyopo Arusha inaweza kukupatia kile kinachojiri kutoka huko kwenye jiji lenye wingi wa starehe na baridi mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Ulikuwa nami Super Diego Nixon Bon kwenye meza ya machampioni leo hii. Shukran sana.